Bwiza Kisugu, habari yako?
Habari nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yamekwenda vizuri, nafikiri kila mmoja ameona. Tunapozungumza mimi na wewe sasa hivi Simba nusu na finali FA Azam Federation Cup. Ni jambo zuri kwa sababu tumepata magoli mengi na tumeweza qualify, kwa hiyo kila mmoja mwana Simba unavyoona anafurahi.
Ushindi wa leo umepa furaha kiasi gani? Mmefurahi ndio tunafahamu.
Tumefurahi kwa sababu moja, siku zote nasema Mwenyezi Mungu utakalomuomba ndio ambayo atakalokupa. Na hizi tunapeleka salamu kwa msemaji wa Azam Football Club Hashim Ibwe. Alisema nawatamani sana Simba. Mungu amempa Simba. Tunakwenda kukutana na Azam FC na Ngwanda sijaona jijini Mtwara.
Na Ngwanda sijaona.
Tuko vizuri, tuko sawa sawa, tunakwenda kucheza kama majaanti wa Afrika, kama jinsi ambavyo nafikiri kila mmoja ameona mechi ya IF baada ya kwisha. Waliongea sana kwa sababu walimfunga Dar es Salaam Africans, wakaja wakamfunga Azam, wakatoka na kijimbo chao. Bado Simba. Nawaambia IF hii ndio Simba Sports. Tumemaliza Azam Federation Cup, tunakwenda tarehe 10 NBC, tunakwenda kukutana nao Mbarali.
Utakuwa mchezo wa namna gani kwingine huko mnakoelekea?
Nafikiri utakuwa mchezo mzuri na mchezo utakuwa upinzani wa hali ya juu kwa sababu Mbarali tuwawetu kwa dharau moja kwa moja IF. Na siku zote Waswahili wanasema mtu kwao. Lakini sisi kama Simba, kama timu kubwa, hatuna ugeni wa kwenda kucheza Mbarali. Najua kwamba ni mechi ambayo watakuja total sana, tofauti na hii jinsi ambavyo walivyokuwa. Nafikiri umeona ndani ya dakika 90 namna ambavyo Mbarali walivyocheza, walicheza total sana. Na ndio maana tumezua majeruhi wengi. Tunaomba Mwenyezi Mungu vijana wawe sawa sawa ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya kazi yetu Mbarali na kwenda kuchukua pointi 3.
Goli tano za leo ni kama salamu kwao hao hao Ihefu mnaenda kurudiana nao.
Ujue sisi sasa hivi tuko katika training, tuko katika mazoezi. Tuna mechi ambayo na IF ya mazoezi, tunakwenda kupiga na IF, tunakwenda kupiga na Dar es Salaam Africans, lakini watu wa Simba focus yetu kuangalia tunakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hapa tunajiandaa. Hapa tuko kwenye maandalizi ambayo yatatupelekea katika mchezo wetu wa klabu bingwa Afrika kwenda kucheza na Wydad wa Casablanca. Sasa hivi watu wa Simba ukiwaona mindset zao wanavyofikiria ndani ya kichwa chao, kuona namna ambavyo tunawezaje kwenda kumfunga Wydad Casablanca, tunawezaje kwenda kumtoa kwenye mashindano Wydad Casablanca. Kwa hiyo mimi nasema hizi lashalasha tu, na ndio maana leo tunawapelekea salamu IF, wamechukua mtano au nguzo tano za Kiislamu.
Ni nini hizi?
Nguzo tano za Kiislamu.
Mlizipania, maana bado tuko kwenye mwezi mtukufu na hapo kuna Ramadhani.
Hatuwezi kukaa kupania sisi juu ya IF. IF ni timu ndogo sana. Japokuwa tuko nao katika ligi, japokuwa tunawaheshimu, lakini hatuwezi kuja total kwa kucheza na IF. Sasa hivi unavyozungumzia Simba, unazungumzia klabu ya nane kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo tunapokuja kucheza na IF, tunajua kwamba wanaingia 11 na sisi 11, tunahitaji kuheshimu kwa sababu mpira una matokeo ya ajabu, lakini tunakuja na confidence kubwa. Na ndio maana unaona mashabiki wa Simba wamekuwa wengi, walikuwa na uhakika 100% wanakuja kumtoa IF katika mashindano ya Azam Federation Cup.
Ushindi huu sasa pengine hata Wydad utamshtua huko aliko.
Mimi nafikiri Wydad hawezi kushtuka kwa sababu unapozungumzia Wydad unazungumzia klabu kubwa. Unapozungumzia Wydad unazungumzia kwamba bingwa wa Afrika. Kikubwa sisi tunatakiwa tujipange. Tunajua Wydad hawezi yeye kushtuka, lakini otherwise vyovyote itakavyokuwa lazima tutakutana naye Wydad Casablanca.
Mliishia nusu finali msimu uliopita dhidi ya Young Africans kwenye michuano hii. Sasa hivi mnakutana na Azam FC. Kama Hashim Ibwe alivyosema na watamani.
Nia ya Simba, mazumuni ya Simba kuhakikisha tunachukua ubingwa wa Azam Federation Cup. Mwaka jana tuliishia nusu, kwa bahati mbaya tulifungwa na watani wetu na kumbukumbu ilikuwa Mwanza. Lakini mwaka huu tunakwenda kucheza nusu finali na Azam Football Club katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Kwa hiyo nachoweza kusema tu, lengo la Simba, nia ya Simba, mazumuni ya Simba kuona tunachukua ubingwa wa Azam Federation Cup. Tunachukuaje ubingwa kwa Azam Federation Cup? Cha kwanza kuhakikisha kwamba mizani tumekwenda nusu ni kwenda kumfunga Azam Football Club ndani ya Lindi. Tukishamfunga Azam Football Club tutakwenda finali, tutajua tunaingia na nani. Lakini nakuhakikishia tu dhamira ya Simba mwaka huu kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa Azam Federation Cup.
Shukrani sana.
Asante sana.